Katika jamii zetu, watoto wa mtaani mara nyingi wanakabiliwa na changamoto nyingi za kimaisha ambazo zinaweza kuathiri maendeleo yao ya baadaye. Hata hivyo, kuna umuhimu mkubwa wa kuweka mikakati thabiti ya kuwasaidia watoto hawa kupata fursa za ajira ili waweze kujikwamua na umasikini na kufikia mafanikio yao kamili. Hili linafanywa na askari makini mwenye nia njema na Tanzania ya kesho, ambaye kwake kulinda usalama wa watu tu ameona haitoshi na kuamua kuwekeza katika jitihada za kukomboa ndoto za watoto wa mitaani. Kutana na Afande Shaban Kashakara kutoka mkoa wa Mwanza, kituo kikuu cha polisi jijini hapo, ambaye mpaka sasa amefanikiwa kuwatoa watoto wa mitaani zaidi ya 65 na kuwapa fursa ya kukutana na Emma, mkurugenzi wa kampuni ya Emichem, ambaye anatoa mafunzo bure ya ujasiriamali wa kutengeneza sabuni.
Kwa majina naitwa Mariamu Omari, kwa sasa ni mfanyakazi wa MCM, ila hapo awali nilikuwa mtoto wa mtaani. Kwa hiyo nikakutana na Afande Shabani akanileta humu kwenye hapa MCM nikajifunza. Nilikuja kwa lengo la kujifunza, ila nimeendelea, nimepata vitu vingi na nimefaidika vitu vingi kupitia MCM. Najua kujitengenezea mwenyewe bidhaa, sabuni, shampoo, jiki, vitu vingi navyovifahamu. Shabani amenikuta kwenye mazingira ya mtaani, yani sikuwa na kazi maalum. Kwa hiyo amenikuta kama vile ni sina, akajua nitashawishika na nini na vishawishi vya mtaani, labda kutamani mali za watu nini, na kuwa na tabia zisizokuwa za maana. Kwa hiyo akanichukua akanileta humu MCM, lakini mkurugenzi kanipokea vizuri, namshukuru kwa hilo, kanipokea na kanifundisha na nimeweza kuelewa kwa vitu vingi na vitu.
Kwa majina anaitwa Daniel Nemes, ni mmoja wa wadau hapa MChem, ambapo mimi nimekuja hapa kwa lengo la kujifunza ujasiriamali. Na hapo awali tulikuwa ni vijana tu wa mtaani ambao tulikuwa hatujajua ni nini cha kufanya, hatujajua ni kazi ipi tunaweza tukafanya, na hii ilipelekea kufanya vitu vingi vya ajabu, ilipelekea kutamani na kupola baadhi ya vitu vya watu, ambapo ilitupelekea kuishia katika mikono ya polisi. Sasa na baada ya kwamba polisi ndio imekuwa ni makao yetu, ya kwamba tunaenda na tunarudi, tunaingia na tunatoka, baada ya kuwa Afande Shabani ameona hana namna yoyote anaweza akatusaidia, maana yake ilikuwa ni kama makazi ya kwamba anaweza tukaachiwa leo, lakini baada ya muda tena tunarudi, kwa sababu tulikuwa tu ni vijana wa mtaani ambao hatuna chochote cha kufanya, hatuna shughuli ya kufanya, hatuna ramani, hatuna wazo ya kwamba tunaweza tukafanya kitu gani. Sasa baada ya Afande Shabani kuona ya kwamba direction yetu inakoenda sio sehemu nzuri, na baada ya kuona hana namna yoyote anaweza akatusaidia, akaamua kutuleta hapa MChem. Na kwa kweli tulipofika hapa MChem, sisi tulikuja kwa lengo la kujifunza ujasiriamali. Kwanza mwanzo wakati tunafika hapa tulikuwa na hofu kubwa ya kwamba pengine tutaweza kuchajiwa gharama ya ada, pengine tutaweza kuchajiwa gharama ya kulipa ada kwa ajili ya mafunzo. Lakini ajabu zaidi ni kwamba baada ya kuja kukutana na mkurugenzi wa hapa MChem, tumeweza kupata elimu hii ya ujasiriamali bure, ambapo tumekuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa mbalimbali kama sabuni za maji, sabuni za miche, lakini shampoo na baadhi ya bidhaa nyingine zote.
Kwa majina naitwa Emmanuel Michael Kelato, ni mkurugenzi wa MKM Enterprises. Tunaposema MKM tunajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa pia na utoaji wa mafunzo ya ujasiriamali kwa wajasiriamali. Na katika haya mafunzo tunayotoa ni kwamba tumelenga hasa kwa bidhaa ambazo tunazitumia majumbani. Lengo na kusudi ni kwamba kuhakikisha kuna kuwepo na uhitajika mkubwa sana wa watu hawa ambao wanatumia bidhaa hizi. Kwa hiyo ndio maana tumeleta mafunzo haya kupitia MKM Enterprises kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata vyanzo vya kujiajiri. Inapojiajiri kuna bidhaa ambazo zinahitajika kila siku, hasa kwenye masuala ya usafi na shughuli zingine za kila siku mashuleni, hospitalini na sehemu mbalimbali. Kitu kilichonisukuma kuanzisha kampuni hii ni kwamba tupo kwa jamii ambayo ina vyanzo vichache sana vya ajira na tuna vijana wengi na makundi mbalimbali ya watu wengi wanaohitaji ajira. Kwa hiyo hili linisukuma kwamba na sisi pia tunaweza kubuni vitu vya kupelekea vijana wetu wakajiajiri, akina mama wakajiajiri, hasa ambao hawana sifa za kujiajiri. Nafikiri Tumekuwa tukitazama tuna makundi mengi ya watu ambao hawana sifa kuajiriwa kwenye makampuni, kwamba aidha uajiriwe kwenye kampuni fulani lazima uwe na sifa, lazima uwe na vigezo vya kuajiriwa. Kwa hiyo tukawa tumetarget kuhakikisha kwamba kundi hili kubwa linaloachwa nyuma tunaweza kulisaidia kwa kubuni vyanzo vya kujiajiri ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupata kipato, na ndio kusudi la sisi kubuni jambo hili hapa MKM Enterprises. Tulipoanzisha shughuli hii toka tulianza mwaka 2016, tulikuwa na timu ya vijana wasiopungua watatu, na tulipitia ugumu sana kwa sababu jambo hili tulileta mwanzoni lilionekana kama ni kubwa na kama haliwezekani. Kwa hiyo hiyo ilitupa ugumu kidogo kuona kwamba tunaaminika katika jambo hili. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi vijana ambao tulionao, na sio vijana tu, akina mama na wazee na watu mbalimbali, wapo wengi zaidi ambao wameshajiajiri, na ni ushuhuda kwamba hapa ofisini kwetu tunao zaidi ya 30 ambao sisi tumewaajiri. Kwa hiyo lengo la kusudi ni kwamba kama ofisi hii moja imeweza kuajiri watu zaidi ya 30, ni kwamba wanapoenda na wao wanaanzisha ofisi, wanapoanzisha viwanda vidogo vidogo, ni watu wengi wanaoenda kuajiriwa kupitia wale ambao tunawapa mafunzo ya kutengeneza bidhaa hizi. Kwa hiyo mpaka sasa ni watu wengi sana ambao wameshajiajiri kupitia mafunzo haya ya bidhaa tunazofundisha mahali hapa.